Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo tuna darasa zuri ambalo nimeliandaa kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia kwamba vitu gani sita uvifanye kwa mwanaume au kwa mwanamke ambaye huwa anakuja alafu anapotea. Yaani tunawaita ni ghost, ni kama mizimu fulani kwamba unashangaa mtu anakutokea, anakupenda, anakutumia message, anaonyesha kukupenda kwa dhati, lakini mara ghafla haupokei simu yake, message hakutumii au chochote kile, mara anapotea kwa muda, mara ghafla unashangaa anarudi. Sasa ni mtu ambaye amekuwa anakuchanganya, hauelewi, je, anakupenda, hakupendi, anakuchezea, hakuchezei. Ni mtu ambaye haeleweki. Sasa watu wa vile ni hatari sana kwenye mahusiano. Sasa nataka ufanye mambo haya sita kama yule ambaye huwa siku zote anaonekana kama mzimu, yani anakuja na kuondoka, umfanye nini pale anaporudi? Ni somo ambalo nimeliandaa kwa ajili yako, naomba unifuatilie mpaka mwisho ili sasa maisha yako yazidi kupanda thamani. Kumbuka, mtu anayekuja kama mzimu, anayekuja na kuondoka kwenye maisha yako siku zote ni watu ambao ni hatari na ni wabaya, na ni watu ambao watakuharibia focus, watakuharibia maisha, na mwisho wa mwisho watakufanya ukose hata thamani muda mwingine ya kuishi hapa duniani. Siku zote hao watu ni watu ambao kila siku, kila mara ni watu ambao wamekuwa waliteka akili yako, fahamu zako, na walifanya vitu kwa mkupuo vya kuonesha upendo. Muda mwingine wakakufanya wewe ulewe na uchanganyikiwe kwa ajili yako, mara ghafla wanakuacha, wanakimbia. Sasa ni mambo gani uyafanye wanaporudi wakahitaji mahusiano tena na wewe? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye, you have to think about whether it's worth responding. Lazima ufikirie kwamba je, ni kitu cha thamani niwasikilize? Ni kitu cha thamani wape nafasi tena? Ni kitu cha thamani niweze kuwapa nafasi? Kumbuka, unapochukua ukampa nafasi ya pili, kama haujajiridhisha, jua hiyo ni hatari sana, kwa sababu amekutenda hivyo, ameondoka, utashangaa miaka inaenda rudi, atapotea, alafu baadaye atarudi, kila siku atakuwa ni wa kuumiza. Watu wa vile ni hatari sana. Angalia, je, huyu kweli ananifaa? Ni wa thamani, mtu ambaye anaendana na makusudi yangu, malengo yangu na nia yangu kwenye maisha. Kama ukiona hawafai, muondoe kabisa, au atume message au afanyeje, aje mwenyewe, sema hapana, nimesha move on na maisha hayo siyawezi, au mahusiano hayo siyawezi. Lakini cha pili, you have to consider whether you have ever been guilty of ghosting. Lazima ukumbuke na utafakari, je, ulishawahi kuchukia hicho kitendo cha mtu kuonekana kama mzimu kwako? Yaani anakuja ni mpenzi, anakupenda, anakuonesha mahaba, baadaye anapotea, alafu baadaye anarudi. Sasa hao ni watu ambao ukikaa vibaya watakuwa wanakuja, wanakutumia, wana take the chance, muda mwingine wanatumia chance za watu wengine. Kumbe ungeweza kuwaachilia kabisa, ina maana ungepata nafasi kwa mpenzi mwingine, kwa mchumba mwingine, kwa mahusiano mengine ambayo yangekuwa ni bora zaidi. Lazima kama uliwahi kuchukia kitendo cha kudanganywa na mtu kutoweka kama mzimu kwako, is better usiruhusu. Lakini cha tatu, you have to ask for a reason and give it a careful thought. Lazima umuulize, amekuja sawa, ametokea, oh, mara so nilipata tatizo fulani. Watu wanakuwaga na visingizio vingi tu, atakwambia oh, nilipata shida fulani, nilifiwa hivi, mara nilipitia changamoto hii, au muda mwingine simu yangu ilipotea, au muda mwingine sijui nilipoenda, sijui nikakutana na nini. Kwa hiyo wanakuwaga na sababu nyingi. Kwa anapokuja, kaa naye chini, muulize ni sababu gani ulinifanyia hivi. Ulikuja kwangu ukaonesha upendo, lakini baadaye ukanikimbia bila mawasiliano yote, na kutafuta muda mwingine haupatikani hewani, nafanya chochote, natuma message hamna. Sasa kwa nini unanifanya hivyo alafu unarudi leo? Lazima umuulize upate sababu, na ile sababu ifikirie kwa kina. Angalia, je, ni sababu ya kweli au ni uongo? Usipojaji kwa kina, na maana hiyo itakuja ikuletee madhara baadaye. Lakini cha nne, you have to listen to your gut. Sikiliza sauti yako ya ndani inasemaje. Sikiliza nia yako ya ndani inasemaje, inakuambia nini kuhusu huyo mtu. Ni kweli amekuja, ni kweli mlionyesha mpendo mwanzoni, ni kweli ulimpenda, ulimjali, ulimthamini, uliona ni kitu ambacho ni cha thamani kilikuja kwako. Muda mwingine ukawa na ndoto naye akuja kutengeneza familia, akaupotea ghafla. Sasa alivyorudi, sikiliza sauti yako. Je, bado ina imani juu ya huyo mtu? Je, unahisi unadanganywa, unatumika? Usikubali muda mwingine kuchukua maamuzi kwa sababu ya tamaa za hisia. Tumia sababu za msingi, reason, sauti yako ya ndani ambayo siku zote huwa haidanganyi, na hapo Utaweza kupata ukweli. Lakini kitu cha tano, lazima you tell them how their behavior made you feel. Lazima umwambie tabia yake kwamba tabia hii sikuipenda kwa sababu ni 1 2 3, ulimfanya 1 2 3, siwezi nikaivumilia. Mambo haya kukosa mawasiliano kwa kipindi hichi chote siwezi. Mahusiano ni mawasiliano, mahusiano ni upendo, mahusiano ni kujuliana hali, mahusiano ni kuonana muda mwingine. Sasa mtu anapotea hivyo alafu anarudi, alafu unamkubali kirahisi. Nataka nikwambie dada yangu, nataka nikwambie kaka yangu, utaonewa, utateseka, utaumia ukiwa unamruhusu mtu anayefanya hivyo kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, you have to treat them as you would like to be treated. Lazima ifikie hatua umtreat, au umwambie kwamba yes, ni sawa tulikuwa kwenye mahusiano, ni sawa umefanya hivi, kwa sababu umefanya hivi na mimi nitafanya hivyo. Kwa hiyo mtu yeyote anaye act kama mzimu anakuja kwenye mahusiano yako, anakuonesha mapenzi, mara ghafla anatoweka, na wewe lazima umfanyie hivyo hivyo. Ifikie hatua kwamba mkianzisha tu mahusiano na wewe mchomoka hivyo, umwache akiwa na nia na tamaa na wewe, alafu na wewe ondoka. Ukifanya hivyo, ina maana yeye mwenyewe utagundua, je, huyu ni mtu anafanya makusudi. Kwa utaweza kusikiliza yeye atareact vipi na hicho kitu, alafu akisha react na utamkalisha chini umwambie, unaona wewe unavyo react, unakumbuka mimi umenifanyia nini? Kwa hiyo kumbe hii tabia sio nzuri. Na hapo ndo mnaweza mfikie reconciliation na muweze kufikia mwafaka na asizidi kutesa kila siku ya Mungu. Najua thamani yako ni kubwa, nguvu yako ya kufanikiwa ni kubwa, na uwezo wako wa kubadilika na kuwa mtu ambaye unajithamini, unajiamini na hauendeshwi na mapenzi. Anza kubadilisha maisha yako na kupa uhakika utakuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani. Naitwa Johannes, nawapenda sana sana. See you on the next lesson.